Kunyonyesha wanasema maziwa yao yataharibika. Kwa hiyo muambie kwamba jamani hili, lakini kuna saratani. Sasa ipi bora? Kwa sababu matiti yakiharibika kuna bra, lakini sio kweli pia kwamba ukinyonyesha mtoto ndio matiti yanaharibika. Ni maumbile ya kila mtu. Tumeona watu wananyonyesha watoto 10 lakini bado saa 6. No, wapo watu wamenyonyesha watoto 10 lakini saa 6 ukiwaangalia. Kwa hiyo hii dhana ya kuona kwamba ndio watakuwa wanachakaa si dhana nzuri. Lakini pia kuna suala la saratani. Kwa hiyo ndugu wanahabari, tuendelee kuwahimiza wanawake kwamba ukinyonyesha pia unajiweka katika uwezekano mzuri wa kutopata saratani ya matiti na via vya uzazi, lakini pia pamoja na kuepuka kupata mimba nyingine katika kipindi cha miezi michache baada ya kujifungua. Gharama za matibabu zitapungua kutokana na kuimarika kwa kinga mwili kwa watoto. Tija katika shughuli za uzalishaji mali itaongezeka kutokana na wazazi kutumia muda mwingi katika kufanya kazi za kuongeza pato la familia badala ya kutumia muda huo kuuguza watoto. Wanawake wanaonyonyesha watazidi kujiamini kuwa wanaweza kuwanyonyesha watoto wao vizuri kutokana na kutambua kuwa jamii ipo tayari kuwasaidia ili waweze kufanikisha unyonyeshaji inavyopaswa. Kama ambavyo tumekuwa tukieleza mara kwa mara, nchi yetu bado ina kiwango kikubwa cha utapiamlo kwa watoto chini ya miaka 5, na takwimu zinaonyesha kuwa juzi katibu mkuu alizindua taarifa ya hali ya lishe nchini. Kwa kiwango cha udumavu mwaka 2015-16 kilikuwa ni asilimia 34. Katika kila watoto 100 wenye umri wa chini ya miaka 5, watoto 34 wana utapiamlo, wana udumavu, maana yake ni utapiamlo uliopitiliza. Na tunaujuaje? Nadhani mmepata mafunzo waandishi wa habari, anakuwa kuna urefu haulingani na umri, lakini nadhani hilo ndio kubwa unaweza ukaliona. Kwa hiyo tumepunguza mpaka asilimia 31, lakini kwangu mimi bado ni watoto wengi. Nimezungumza tuna watoto takriban milioni 9 wenye umri wa chini ya siku mwaka mmoja, yani kwenye wa chini ya miaka 5. Ukipiga asilimia 31 ni watoto milioni 3. Kwa hiyo mwalimu, tunaweza tukamlaumu mwalimu hawafundishi vizuri, lakini mtoto amedumaa, hata akili yake haifanyi kazi. Kwa hiyo hili jambo lazima tulihakikishe tunarudisha utapiamlo kuwa angalau na chini ya asilimia 10, na kuna nchi wameweza. Na sababu nyingine ya utapiamlo ni kama nilivyosema, ni ulishaji usio sahihi ambao huchangiwa na majukumu mengi yanayomkabili mama na hivyo kukosa muda wa kutosha wa kumtunza mtoto, lakini pia na ule unyonyeshaji ambao haukuzingatia taratibu wakati wa miezi 6 ya mwanzo. Kwa hiyo nimalize kwa kusema wiki ya unyonyeshaji mwaka 2019 inatukumbusha kuwa kama jamii tuna wajibu wa kuwawezesha wanawake wazazi waweze kunyonyesha watoto wao maziwa ya mama pekee kwa miezi 6 ya mwanzo baada ya kujifungua. Lakini aidha baba, familia, jamii, waajiri, sekta binafsi, tuhakikishe tunamsaidia mama aweze kumnyonyesha mtoto maziwa ya mama pekee kwa muda wa miezi 6. Lakini watoto wanapotimiza miezi 6 wanaanzishiwa vyakula vya nyongeza vyenye ubora kilishe, huku wakiendelea kunyonyeshwa hadi watakapotimiza umri wa miaka 2. Na katika kufanya hili, maana watu wanatakiwa kunyonyesha, lakini watu wanatumia. Kwa hiyo unapompa maziwa ya chupa sio kunyonyesha, ile ni utamaduni wa ulishaji watoto kwa kutumia chupa unaoanza kujenga kujitokeza katika jamii zetu. Jambo hili linahitaji juhudi za makusudi za elimishaji jamii, kuwajengea wanawake hali ya kujiamini kwa kunyonyesha watoto maziwa ya mama ndio njia bora pekee kuliko zote za ulishaji watoto. Sanjari na juhudi hizo, jamii inapaswa kumuondolea mwanamke vikwazo vinavyomfanya ashindwe kunyonyesha mtoto wake ipasavyo, pamoja na ushawishi wa kibiashara kutoka kwa wauzaji wa vyakula mbadala vya watoto na hisia na imani na mitazamo isiyo sahihi katika jamii dhidi ya unyonyeshaji na ulishaji wa watoto. Haya yote yanahitaji ulinzi wa kisheria, kwa mfano sheria ya kazi na utumishi, sheria za udhibiti uuzaji na usambazaji wa vyakula unaosaidia kujenga mazingira wezeshi. Na kwenye sheria za kazi kwa kweli tunapendekeza, kwa mfano katika ofisi hii kuna watu wanataka kunyonyesha watoto wake, au leo kuna semina ya siku nzima. Hivi mtu anaweza akasema tu jamani, labda anakaa maeneo ya karibu, nataka kumnyonyesha mtoto. Je, kuna sehemu naweza kina staha, naweza kujificha kwenye chumba chochote nikanyonyesha mtoto? Au labda na nikitoka hapa naenda sehemu fulani, labda hospitali na mtoto, naweza kuambia nyumbani nipitisheni mtoto hapa. Je, kuna sehemu anaweza akakaa? Kwa hiyo tumeelekeza kwenye ofisi, ni vyema kadri itakavyowezekana.
Kuweka chumba kwa ajili ya kunyonyesha. Kwa hiyo tukitoka hapa tumeanza jengo hili la NHIF, DAP wamejitahidi sana. Wameweka chumba kwa ajili ya kunyonyesha. Na hongera sana DAP. Na hichi chumba kama nilivyosema, sio kwamba mama mtoto ataletwa kila siku, lakini kuna mazingira. Na mimi kwa nini nilifikia haya maamuzi? Kuna siku kuna mama alikuja kufanya interview wizarani asubuhi, siku nzima amekuja na katoto kake, wamekaa pale reception. Sasa angalau kuna chumba yule mama angeweza kuingia sehemu akanyonyesha, na mtoto labda anataka kulala angeweza kwenda kumlaza mtoto. Kwa hiyo tunaelekeza, tunashauri sasa hivi kwenye vyumba vya mikutano, kwenye sehemu hizi za ofisi, tutenge vyumba maalumu kwa ajili ya kusaidia kuwawezesha wanawake kunyonyesha watoto. Kama nilivyosema, msingi imara wa kinga na lishe ya jamii inajengwa katika unyonyeshaji wa mtoto. Lakini pia nimpongeze sana Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Ndugai, na wenyewe Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametenga chumba maalumu cha kunyonyeshea watoto katika ofisi za Bunge. Kwa hiyo DAP anakuwa wa pili Wizara ya Afya, hongera sana. Kwa hiyo mimi nitoe changamoto na nitoe na hichi chumba narudia kusema, kwa sababu ukiangalia logistic, labda mama anakaa Nkuhungu, inaweza ikawa ni mbali, lakini kuna mazingira, kuna siku anapita na mtoto. Lakini pia tuna wanawake wanajua, wanaume mtatusamehe, lakini ndio tunaomba mfikishe hizi taarifa. Kuna saa maziwa yanatoka mengi. Sasa ile saa anaweza kaenda kwenye kile chumba akakamua maziwa yale, alafu akaweka kwenye friji. Lakini wataalamu wameniambia maziwa yale yanakaa masaa 6, hayaharibiki. 6. Kwa hiyo hichi chumba cha unyonyeshaji sio tu kwamba mama aende pale akanyonyeshe, lakini ataenda pale anajua kwamba nikifika ofisini kuna chumba nitaenda ambacho kina I think kina maji pia ya kuna na maji na sabuni. Kwa hiyo atakamua maziwa ya mtoto, akifika jioni ana maziwa yake tu mengi ya kumpa mtoto. Kwa hiyo ataangalia mpaka nifika nyumbani masaa 8 haya yatakuwa yanafika. Lakini Kenya ni Kenya, Kenya wameenda mbali, ingawa kidogo hili sisi tutalifanyia utafiti. Kenya wameanzisha benki ya maziwa. Benki ya maziwa. Unakamua maziwa alafu mtoto yoyote anapewa. Na Muhimbili wanataka kufanya, utawaambia dokta, Muhimbili wanataka kufanya huo mradi. Jamani, zamani sisi sema labda kwa sababu ya magonjwa, lakini zamani tu watu walikuwa hawanyonyi maziwa ya mama yao peke yao, walikuwa wananyonya maziwa ya kina mama wengine. Kwa hiyo tunataka naona unajua lazima, kwa sababu tunataka kuwezesha watoto wanyonye maziwa ya mama. Kwa hiyo tutaenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo hichi chumba cha kunyonyesha sio tu kwa ajili ya kunyonyesha, lakini pia kumwezesha mama ambaye ananyonyesha aweze kukamua maziwa wakati yuko ofisini, akaenda nayo nyumbani akampa mtoto badala ya kuingia gharama ya kununua maziwa ya kopo.